Shalom, hello au hamjamboni my safeguarding families around the world. Leo tunataka tu kuja kuongelelea kuhusu tu irresponsible parenting. Kuna hii video ambayo imekuwa ikitambaa kwa mtandao ya mtoto ambaye ni wa miaka 7 na anaendesha gari Prado ya baba yake. Honestly guys, tuchukue mambo yengine serious. Wewe kama mzazi, how can you let this happen? Hii si ni kuhatarisha maisha ya mtoto? Kama wewe ni mzazi na unajua Mungu amekubariki, uko na mali, uko na marori, uko na matrakta, uko na nini, ongojea mpaka mtoto afike umri wa kuweza kuendesha gari, akuwe na leseni ya kuendesha gari ili aweze kuchukua gari na aendeshe. Mtoto wa miaka 7 anajua nini ili achukue Prado ya baba yake aendeshe? Hii ndio tunaitaga irresponsible parenting. Na kama watu wanafikiria hii ni funny, kama wale watu wanachukua hii video wanaambia huyo mtoto eti endesha gari, wacha nione, wewe ndio unaendesha hii gari na mtoto ako kwa steering. The first thing, huyu mtoto hafai kuwa kwa steering. Hebu ngoja tuone kwanza hii video clip ili muweze kuangalia. Hii haifai kuangaliwa kuonekana na watoto. So nita restrict hii video kwa adults only because it's not funny. Isije ikawa kuna mtoto anaweza fikiria kwenda kwa ashike steering aanze kuendesha gari akiwa bado hajafika umri wa kuendesha magari. Wacha tuangalie.
Hi, how are you? Fine. What's your name? Ryan. Are you serious? You are the one who is driving this car? Yes. You drive? Do you drive? Say, tell me I drive this car. Haya, drive me. I want to see you. Ah, no way, no way. Okay.
So you see guys, hii ndio ile mambo tunasemaga. Kuna wazazi ambaye sijui wanafikiria nini, na hii ni safeguarding concern because wewe kama mzazi, Mungu amekubariki, amekupatia pesa na mali, umeweza kununua gari unaendesha. Hii ni gari kubwa, ina V8 engine. Ni gari kubwa nzito. Huyu mtoto unajua hata kufikia breki ni shida, manake kwa sababu ya umri wake na maybe na urefu. Mtoto ni mchanga tu ukimwona kwa uso. So najua hii video iko kwa internet, kwa hivyo kila mtu anaweza kuiona bila kuficha hiyo uso, but mimi lazima nifiche, ni protect huyu mtoto kwa uso. Lakini first thing, huyu mzazi, it is very good that aliweza kushikwa na akakamatwa na akapelekwa kotini. But before we go there, hawa watu wanachukua hii clip. Tafadhali, kama wewe ni mtu mzima na unajua wewe ni mtu ambaye umefika umri wa kuwa mtu mzima, hata usikuwe mzazi, ukuwe tu mtu mzima, kuwa responsible. Tunasemanga kazi ya kulinda, kuwahifadhi na kuwatunza watoto ni ya kila mmoja wetu. Sio baba mtoto, mama mtoto ndiye anafaa kuangalia watoto. Wewe ukiona mtoto uko, hata kama ni huko nje ama kwa supermarket ama pahali popote pale, akona ndani ya situation ambaye hafai kuwa, muondoe katika hiyo hali ya ajali. Kwa hivyo hawa watu wanachukua hii video waache kutafuta silliness kwa internet ama kutafuta kuona wewe uonekane wewe ndio uliweka hiyo clip. Think about huyu mtoto kwanza. Huyu mtoto hafai kuwa kwa steering. Vile walimwambia endeshe hiyo gari hapo. What about kama huyo mtoto angeendesha hiyo gari atoke kwa hiyo barabara akutane na magari? No, this is serious guys. So tafadhalini tuache kuwa na uzembe. Tuangalie watoto na tuwalinde na tuangalie kuhusu what is going to happen. Sio uambie mtoto eti unataka kumchukua video ndio uweke kwa internet, hata unaambia mtoto aendeshe gari. Hiyo ni kama kuambia mtu ajifanye mama madhara. Huyu ni mtoto mdogo ambaye hafai kuwa anaendesha gari. Baba yake naye ni mtu ambaye ni a very irresponsible father. Hata kama ameenda kwa kuosha gari, alafu akaenda kwa supermarket, mbona ameacha funguo kwa gari? Na mbona anaacha mtoto kwa gari? First and foremost, mtoto hafai kuacha kwa gari. That's wrong. Manake ni mtoto mdogo, anaweza kusuffocate kwa gari, anaweza kufanya kitu. Hiyo gari ikishika moto alafu na kwa supermarket, sio mtoto atakufa huko? Hafai kufungia mtoto kwa gari. Hakuna kitu kinafaa kufungua kwa gari, hata umbwa.
Hata kama wewe uko na kadogi kapuppy, haufai kukafungia kwa gari. You are supposed uchukue hiyo umbwa ama mtoto ama nini ama pet yako uende naye, si uache kwa gari. Gari inaweza kushika moto ama gari inaweza kuibiwa. So there are a lot of things tunafaa kuangalia na tuchunge kulinda watoto. Safe, kazi ya kusafeguard watoto inafaa kuwa pia na akili. Ufai hata kuwa umesoma, it's just common sense. But I guess vile wanasemanga, common sense sometimes is not always common. Manake hii ni kitu ambayo huyu mzee angefaa apatiwe adhabu kubwa. Hebu acha tuangalie vile koti ilisema, manake wakati video ilienda viral aliweza kutiwa mbaroni, akashikwa na akapelekwa koti huko Kandara. But I'm disappointed with the court, honestly. But let's look.
And a father from Gatanga in Murang'a County who let his 7-year-old son drive his vehicle in contravention of the Traffic Act has been fined 20,000 shillings or a 3-month imprisonment. The Kandara Law Court, Ayub Kinyanjui pleaded guilty of the charge of knowingly allowing a person who's not a holder of a valid driving license to drive a motor vehicle. In his mitigation, he said he had taken his vehicle to a car wash and later proceeded to supermarket, leaving his son unattended. The incident, which went viral on social media, occurred on Saturday at the Kiruara Shopping Center in Gatanga, showing the minor steering the vehicle, a Toyota Land Cruiser Prado TX, towards the main road. The boy's father, Ayub, was consequently arrested on Monday evening.
So you see guys, huyu mzee ni mzee ako na pesa, manake huwezi kuendesha Prado ukiwa hauna pesa. Ako na pesa. Sasa hii koti inamwambia atoe 20,000 ama afungwe 3 months. Kwa mimi ingekuwa afadhali kama huyu mzee angefungwa 3 months. £20,000 ni nini kwa huyu mzee? Ako na Prado, anaweza kutoa, hata kama angemwambia 100,000 angetoa just like that. Ako na pesa. Lakini hizi ndizo mambo zile ambazo tunasema ni lazima tu saa zingine haya mambo yaangaliwe na mtu apatiwe punishment ile ambayo itafundisha watu namna ya tabia. If I was to be asked, kama mimi ndio ningekuwa huyo judge, singempatia fine ya 20,000, ningempatia custodial sentence. Aende kwa jela hata kama sio hiyo miezi 3, hata kama ni wiki moja. Custodial sentence ingempatia adabu. Afungiwe siku wiki moja kuliko kumwambia atoe 20,000. Unfortunately, matajiri huwa wana get away with vile watu wanga nasema mada. Akona pesa, so 20,000 ni nini? Ameweka huyo mtoto katika hatari na danger. Huyo mtoto angeweza kuendesha hiyo gari, angeweza kugongana na, tunaona kuna matatu ziko hapo, angongane na matatu ama aende akanyange watu ama yeye mwenyewe akufie huko, angefanya ajali kubwa. So I think ni vizuri saa zingine hata hizi system za court, hatuwezi kublame court kama hiyo ndio ile system ambayo imewekwa na ya kwamba ile adhabu kubwa ni either 3 months imprisonment ama alipe 20,000. Lakini unfortunately kwa mtu ambaye ni tajiri kumwambia alipe 20,000 against 3 months custodial sentence, of course atalipa hiyo 20,000. Lakini hiyo imefundisha watu namna gani? Mimi I don't think justice was served there. Afadhali hata kama angefungua wiki 2 ama mwezi moja ama hata wiki moja, ingempatia namna ya tabia, angejua ya kwamba angeambia son yake. Na ukiangalia huyu son, huyu mtoto ni kweli anaweza kuendesha hiyo gari. Kwa hivyo ni kuonekana huyu mtoto na hawezi kujua kuendesha gari na siku moja. Maybe huyu mtoto amekuwa akiendesha hiyo gari ya baba yake for the last couple of years, ndio afike hapo katika hiyo area ambaye anaweza kuendesha actually hiyo gari vile umeona huyu mtoto ameendesha. Kwa hivyo huyu baba amekuwa irresponsible for a very long time. Kama kuna mzazi yoyote hapo ambaye unajua uko na hii tabia ya kuachilia watoto waendeshe gari kama hii, hata kama ni tractor huko nyumbani kwenyu ama kama ni nini, tafadhali acha, tafadhali linda mtoto. Angalia kama kuna anaweza kufanya mistake, na huyu mtoto ni mtoto. So guys, all I'm saying is that let's please be responsible. Wacha tafadhali tukuwe responsible adults. Tafadhali usiachilie mtoto wako afanye kitu ambayo unajua kinaweza mdhuru ama kinaweza pia dhuru watoto wengine ama watu wote kwa ujumla. Huyu mzazi kweli ameweza kuhatarisha maisha ya huyu mtoto wake, na ni Mungu tu ndiye amemsaidia. Kama angetiwa mbaroni ama huyu mtoto aonekane katika akiendesha hii gari, maybe huyu mtoto in the next, I don't know, si hata sitaki kusema, angefanya mambo ambaye ni ajali ambaye ni mbaya, kwa sababu kuna reason ile ambaye mtoto hafai kuwa anaendesha gari, na wewe kama mzazi unafaa kuwa unajua. So tafadhali, kama kuna mzazi out there ambaye unafanya mambo ambaye Hayafai kwa watoto wako. Sio lazima tu ikuwe ni kuendesha gari, kunawezekana kuwe na mambo mengine. Sisi kazi yetu ni kukuuliza, tafadhali do the right thing. Angalia mtoto vizuri, uliomba mtoto, ulibarikiwa na Mungu na watoto, walinde, watunze, wacha wakomae vizuri kama vile wewe umelelewa na babako na mama yako. So asanteni sana. Asante, naomba tafadhali usambaze hii video. Please tia comment yako hapo tujue vile hii mambo, vile unafikiria kuhusu hii video. And zaidi ya yote tafadhali tunaomba msubscribe. Tafadhali wacha tukue a big family ambaye tunaweza kusaidiana. So thank you very much. God bless you. Najua very soon we are bringing you another video. But until then, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.